Na mtazamaji, na moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Kakamega ambapo maandamano ya vijana maarufu Gen Z hapo jana yaligeuka kuwa uporaji na wizi wa mchana. Vijana hao sasa wa Gen Z wamejitenga na visa hivyo na kusema kuwa maandamano hayo yaliingiliwa na wahuni. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Sasa vijana hao wa kizazi cha Gen Z kutoka kaunti ya Kakamega wameapa kukabiliana vikali na wahuni hao ambao wamekuwa wakijifanya waandamanaji na kisha baadaye kugeuka na kuvamia wakazi na kuwapora mali yao.
Sisi we remain without leadership. Sisi tuko vile mnatuona. So we want to tell people, ukiona mtu yoyote ameitwa mahali ati kwenda kurepresent Gen Z, anaenda kama kiongozi, hiyo amepeleka tumbo yake. So hakuna viongozi kwa Gen Z. Hakuna. Kitu cha pili, mimi nataka kuambia watu ya kwamba Gen Z is not political. So mtu asikue hapa anakuja kutumia Gen Z kusettle political scores. We shall not be dragged into political affairs. Sisi we remain focused. Mambo ambayo tunafanya is of national interest. Na sisi tutabaki, we are united by the interests ambazo zinatu affect sisi kama Gen Z. So we want to tell people, wale ambao wanakuja kutuletea goons kwa maandamano yetu, we have always been peaceful. Na watu wameweka siasa ndani, wanatuma goons kukuja kuingia katika maandamano yetu, wanapora watu mali, wanaharibia watu mali yao. We want to tell people Gen Z is not a criminal gang.
Wakiwahutubia waandishi wa habari mjini Kakamega, vijana hao wamesema maandamano ya hapo jana yalitekwa nyara na waporaji na waharibifu ambao nia yao ni kuwapaka tope. Wameapa kwamba watashirikiana ili kuzuia
I want to tell the president, kindly do this please. Tell all the MPs wenye wanatuma goons wakuja tutafute maneno. Wanatumwa na tuktuk, wanashukishwa na reflectors zimeandikwa press. Sisi tunafanya maandamano ya peace. We are not goons na hatuko goons, hatuwezi fanya kazi kama hiyo, hatuwezi ibia mtu yoyote tafadhali. Mr. President, we are not goons. Gen Z sisi tunatetea haki ya mwananchi. Tafadhali.
Makundi hayo ya wahuni kuingilia kati na kusambaratisha malengo yao ya kupigana dhidi ya utawala mbaya.
Tunafanya hiyo, unafanyia Mkenya mwenzako, unaibia Mkenya mwenzako, mzazi wako. But sijafurahia vile maandamano ilikuwa jana. Mimi kama Gen Z sijafurahia.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.